Israel imetekeleza shambulizi katika mji mkuu wa Qatar, Doha, ikilenga viongozi wakuu wa Hamas. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumza muda mfupi uliopita akisema kwamba shambulio hilo lilikuwa la kujibu uvamizi wa Oktoba 7 mwaka 2023 wa kundi la Hamas. Aidha, amedai kwamba shambulio hilo la Israel linaweza kusababisha kumalizika kwa mzozo unaoendelea.
And this action can open the door to an end of the
Hatua hii inaweza kufungua ukurasa wa mwisho wa vita huko Gaza. Israel imekubali kanuni za pendekezo lililotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump la kumaliza vita kwa kuanza na kuachiliwa mara moja kwa mateka wetu wote ambao wamezuiliwa huko Gaza kwa siku 700. Ikiwa pendekezo la Rais Trump litakubaliwa, vita vitamalizika mara moja. Tunaweza kuanza kwa mara nyingine tena kuendeleza kuenea kwa amani katika eneo letu kwa manufaa ya watu wote.
For the benefit of all.
Na kuendelea kusema kwamba walichukua tahadhari ya kutoshambulia wakazi. Mwandishi wa BBC wa masuala ya kidiplomasia Paul Adams amesema kuna ripoti kwamba Marekani ilijua kuhusu mipango ya shambulio hilo.
We have heard it reported
Taarifa tulizosikia ni kuwa Washington ilifahamishwa kuhusu shambulio hilo la muda mfupi kabla ya kutokea. Inafaa kuwakumbusha watazamaji kwamba kuna kambi ya jeshi la Marekani huko Doha, sio mbali sana na jengo ambalo lilishambuliwa. Kwa hivyo uamuzi ulichukuliwa kuwajulisha Marekani, na hiyo ina maana kwamba Washington ilitoa idhini kwa mashambulizi dhidi ya uongozi wa Hamas. Hatua hii inakuja siku 2 tu baada ya mapendekezo ya hivi karibuni ya Marekani kumaliza vita huko Gaza kukabidhiwa kwa pande hizo mbili. Maafisa wa Qatar nao wakawasilisha mapendekezo yao kwa Hamas. Inadhaniwa kwamba uongozi wa Hamas ulikusanyika huko Doha haswa kwa madhumuni ya kujadili mapendekezo hayo.
Hamas leadership was gathered there in Doha precisely for the purpose of discussing those proposals and
Hata hivyo, Hamas imesema kundi lake lililokuwa likiongoza mazungumzo limeponea shambulizi la Israel na kuthibitisha kwamba watu wengine 6 wameuawa kufuatia shambulizi hilo. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC huko The Hague, Uholanzi, imefungua kesi dhidi ya mbabe wa kivita wa Uganda Mtoro Joseph Kony katika hatua ya kihistoria karibu miongo miwili baada ya kutoa hati yake ya kwanza ya kukamatwa kwake. Kesi hiyo inayojulikana kama uthibitisho wa kusikilizwa kwa mashtaka itakuwa ya kwanza kwa ICC kufanya bila mshukiwa kuwepo mahakamani na bado haijulikani alipo. Kwa muda wa siku 3, majaji watachunguza makosa 39 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu dhidi ya Kony, ikiwa ni pamoja na mauaji, mateso, ubakaji, utumwa wa ngono na wizi. Makosa hayo yanadaiwa kutekelezwa kati ya Julai mwaka 2002 na Disemba 2005 wakati Kony akiongoza waasi wa kundi la Lord's Resistance Army LRA dhidi ya serikali ya Rais Yoweri Museveni. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba uasi wake wa kikatili ulisababisha vifo vya takriban watu 100,000 na kutekwa nyara kwa watoto 60,000. Baadhi ya waathiriwa wa ukatili wa LRA bado wanakumbuka yaliyowakuta wakati huo. Hebu tusikilize baadhi yao. Tukutahadharishe tu kuwa baadhi ya maelezo ni ya kusikitisha.
Baada ya kuachiliwa huru, nilipelekwa shule. Wapiganaji wa kundi la waasi wa LRA walivamia shule yetu, wakawaua walimu wetu na wakawapika kwenye mapipa makubwa. Kisha tukalazimishwa kula mabaki ya miili yao, na tulifanya hivyo.
Waasi walipofika, vikosi vya serikali vilikimbia. Wale ambao hawakuweza kukimbia walifungwa. Mifugo na chakula ilichukuliwa. Kisha wakaanza kuua raia. Baadhi walichomwa visu, wengine wakakatwakatwa na mapanga.
Ukilinganisha kile watu wa kaskazini walichopitia katika miaka yote hii, najua hata Kony hawezi kulipa, hata serikali ya nchi haiwezi. Mimi nilikuwa na miaka 10 tu, lakini niliteseka kwa miaka 9. Kama serikali au Kony wangeweza kunirejesha kama nilivyokuwa zamani, basi hapo ndipo ningepata haki.
Msemaji wa mahakama ya ICC Fadi El Abdallah ameambia BBC kwamba juhudi za kumtafuta Joseph Kony bado zinaendelea.
Mahakama ya ICC inaendelea kuwasiliana na serikali za nchi ambazo tunashuku kuwa Joseph Kony amejificha. Tunaendelea kutoa wito wa ushirikiano wao ili kumtafuta na kumkamata Kony na kumleta katika mahakama ya ICC.
Pia wafanyakazi wenzangu katika mahakama wameweka juhudi kubwa katika kuzungumza na jamii katika maeneo ambayo tunashuku Kony alijificha katika miaka ya nyuma, na pia tumejaribu kufikisha ujumbe kwa Kony mwenyewe kuhusu mashtaka yanayomkabili na hususan hatua ya kwanza inayoendelea katika mchakato huu wa sasa katika mahakama.
Sasa ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Shuaib Ibrahim ambaye anafuatilia kesi hii akiwa Kampala, Uganda. Ameanza kwa kunieleza Joseph Kony ni nani haswa.
Na Joseph Kony ni mwanzilishi wa kundi la waasi la Lord's Resistance Army LRA, na ni kundi ambalo alianzisha mnamo mwaka 1987 kwa nia ya kupindua serikali ya Rais Yoweri Museveni na vile vile kuanzisha utawala ambao unafuata amri 10 za Biblia. Lakini kundi hili linashutumiwa kwa kutekeleza maovu na uhalifu wa kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo mauaji, ubakaji na vile vile uporaji mali na pia kuwalazimisha watoto wachanga kuingia katika masuala na shughuli za waasi. Na mwaka 2005 ICC ilitoa waranti ya kukamatwa kwa Bwana Joseph Kony, na tunakumbuka kwamba shughuli zake zilianzia mnamo mwaka 1987 hadi miaka 2009, lakini kufuatia juhudi na operesheni ya jeshi la Uganda la UPDF aliweza kufurushwa kutoka nchini Uganda hadi katika maeneo katika nchi jirani ambako anaarifiwa kuwa anaendesha shughuli zake, kwa mfano katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati na vile vile Sudan Kusini.
Swaib, kesi inafanyika bila yeye kuwepo. Sasa Kony yuko wapi?
Kulingana na ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa walisema kwamba huenda Joseph Kony aliondoka nchini Sudan mwaka uliopita kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuhamia nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hadi kufikia sasa hakuna anayejua Joseph Kony yupo wapi, lakini bado anaendelea kusakwa na inaarifiwa kwamba bado ana wale ambao wanamwaminia wandani wake, lakini idadi yao imesalia kuwa chache mno.
Na sasa Swaib, kutoka hapa nini kinafuata katika kesi hii? Tutarajie nini?
Kwenye siku ya tatu mahakama ya ICC itaweza kuthibitisha iwapo Joseph Kony ana mashtaka ya kujibu au la. Na ikiwa mahakama hiyo itathibitisha kwamba bila shaka anayo mashtaka ya kujibu, basi hatua ya kumfikisha katika mahakama hiyo itaanza. Lakini kesi yake dhidi ya Joseph Kony haiwezi kuanza bila yeye kuwepo. Ikumbuke kwamba hakuna anayejua yupo wapi, lakini baada ya hatua hii huenda basi mchakato na msako wa kumtafuta ili kumfikisha mbele ya mahakama na mbele ya haki zitafuata.